Jinsi ambavyo mimi nahusiana na Pilipili imenigusa zaidi, na kuzingatia tulikuwa karibu sana.
Tutamleta mwenyekiti wa kamati. Baada ya kuleta mwenyekiti wa kamati, atatoa maelekezo mawili matatu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeniumiza kama pengine alivyoumizwa, lakini mimi nimeumizwa kwa namna ya peke yangu, kwa sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu.
Kuhani Musa atatuletea neno la faraja. Baada ya neno la faraja na maombi, na kisha tutarudi kwako kwa ajili ya kukuletea.
Mtu unamposti kwa sababu kuna jinsi ambavyo anagusa, anakugusa. Kwa hiyo kama mimi sina sababu ya kukuposti, kwa nini kuposti?
Hapa ndiko dada zake na Emmanuel wanaabudu hapo, wanaabudu hapo.
Si kama kuna sababu ya kuposti nitakuposti.
Lakini pia Emmanuel wakati mwingine alikuwa akihudumu hapo pamoja kwenye kanisa la AIC Ipagala, kanisa zuri kabisa, na hii kwaya Emmanuel anaifahamu filipo.
Nafikiri sio sababu ya kumhukumu mtu kwamba hajamposti kwa sababu alikuwa hai. Hapana, unamposti kwa nini umposti? Lakini kama amefariki bado una haki pia ya kusema rest in peace. Yule anayeposti baada ya mtu kufariki hajafanya kosa.
Tunajua kwamba amelala tu, lakini masikio yake yako pamoja na sisi.
Yes, so hauwezi kumhukumu kwamba kwa nini hakumposti kipindi ambacho yuko hai, kwa nini anamposti hivyo wakati amefariki?
Yule ambaye ameomboleza mpaka Dotmo Matiabu akadondosha na simu, tafadhali naomba anione, inasumbua, inaita sana.
Yeah, kwa hiyo usimhukumu mtu. Bado mtu ana haki ya kusema rest in peace, akaweka picha yake, lakini pia kama akiwa hai akipata nafasi ya kuhusiana naye kwa namna moja ama nyingine, bado anaweza pia akamposti au asimposti vile vile.
Yule ambaye amedondosha simu. AIC karibuni, tuombe sahani ambazo ziko nyuma zilete kwa mbele, sahani ambazo ziko nyuma zilete kwa mbele ili
Ni uamuzi wa mtu. Yeah.
Ni taarifa za mshtuko kiukweli, huwezi kutarajia, huwezi kuwaza, umeelewa?
Kwa heshima sasa, Kuhani Musa kutoka
Kwa sababu
Anapokuja namna hiyo,
Kinondoni, Dar es Salaam, anakuja kwa ajili ya ibada ya kumwaga mpendo wake, mtoto wake wa kiroho Emmanuel Mathias Matebe MC.
recently tu kama wiki moja mbili tulikuwa tumeona interview zake hivi na hivi, tulikuwa tunawasiliana muda mrefu, umeelewa? Kwa hiyo kusema ni shocking news, ni habari ambazo very devastated, huwezi kutarajia wala huwezi kuwaza kama kitu kama hichi kinaweza katokea. Ukiangalia kwa mfano tu wa jinsi kila mtu anavyoandika au clip zake zinazosambaa, sasa hivi umekuja kugundua kila neno alilokuwa anaongea, aidha anafundisha kitu, aidha anamsifia mtu, aidha anatoa ujumbe fulani, umeelewa? Anaheshimu kila kitu, umeelewa? Kuna clip ambayo inasambaa jana, unaona alikuwa anahojiwa adhana inalia, akanyamazisha, anasikiliza kwanza adhana, japokuwa alikuwa ni Mkristo.
Tumemwona waziri wetu wa madini akina Fuke anaingia sasa.
Kwa hiyo kila kitu alichokuwa anafanya naona ni positive. Sasa hivi baada ya kuondoka watu ndio wana realize kwamba alikuwa ni mtu poa kiasi gani, kiasi kwamba kila mtu unamkuta anajua anapenda hip hop, anapenda kwaya, anapenda uchekeshaji, anapenda uigizaji.
Asante, asante waimbaji, asante.
Kila mtu ana clip naye, kila mtu anampiga naye picha, umeelewa?
Tuombe ma MC wote waingie ndani kwa ajili ya kubeba mwili, na wakati huo tutamleta mwenyekiti wa kamati ya maandalizi MC Mwangata, atakuwa na maelekezo mawili matatu, na baada ya hapo tutarudi kwa kuhani, naye atakuwa na ma MC wote naomba tuingie ndani kwa ajili ya kubeba mwili.
Kwa hiyo Tupac anakwambia the good die young, umeelewa? Na hiyo vitu vinaendelea kujitokeza kila siku, kwa sababu ukiangalia ndio hivyo, ni mmoja wa watu wachache ambao ni maicon wa Dodoma ambao ndo ameondoka kama hivyo. Kweli yani so Nuru Ele ana nyimbo moja anakwambia tumeagiza upendo, umeelewa? Kwa sababu kiukweli hamna cha maana kingine chochote, umeelewa?
Mwenyekiti wa kamati, karibu.
Kitu kama hicho kitokea, mali, nyumba, familia, umeelewa, vyote havina maana.
Ma MC wote kutoka Dar es Salaam, Mwanza, Shinyanga, Tabora, wote tuweze kuingia ndani kwa ajili ya kubeba mwili wa rafiki yetu, wa mpendwa wetu.
Unagundua kabisa kwamba ni ile love ambayo mtu anaiacha, ile legacy mtu anayoacha ndio inayomata. Kwa mwisho wa siku kila mtu atarudi kwa Mwenyezi Mungu, umeelewa?
Naomba ma MC wote kuingia ndani kwa ajili ya kubeba mwili wa rafiki yetu, wa mpendwa wetu.
Kwa hiyo nothing matters, ni kuishi tu, kusapotiana, kushow love tu, sababu hamna cha maana kingine.
Mwenyekiti kamati ya maandalizi.